Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatupa hikma moja, anasema la tamal min at-tauba hatta wa in takarrara adh-dhanb alaysa kullama ittasakha thawbuka ghasaltahu kadhalika kullama adhnabta istaghfir rabbak. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema la tamal min at-tauba hatta wa in takarrara adh-dhanb alaysa kullama ittasakha thawbuk ghasaltahu kadhalika kullama adhnabta istaghfir rabbak. Na maneno haya ni maana kwamba anasema usichoke kabisa, la tamal, usichoke kabisa mina tauba, kuomba tauba kwa Mwenyezi Mungu, hata wa intakarara dhamb, hata ikiwa dhambi ile inaripiti tena na tena, umefanya tena kosa lile. Akasema alaysa kullama tasakha thawbuk, wewe huoni kwamba kila nguo yako inapokuwa imeingia uchafu, ghasaltahu, unaikosha ikawa safi tena. Anasema kadhalika, basi hivyo hivyo, kullama adhnabta, kila unapofanya dhambi inakuwa kama kwamba umetia moyo wako uchafu. Istaghfir rabbak, muombe maghfira Mola wako akusafishe moyo wako. Na hii inatilia nguvu kwa upande hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna abdan asaba dhanban, kwamba mja mmoja amefanya dhambi, wa rubama qala, au huenda kuwa amesema adhnaba dhanban, amefanya dhambi. Alafu kisha rubama qala asabt, faqala rabbi adhnabt, akasema ewe Mola nimefanya dhambi. Wa rubama qala asabt, nimefanya kosa yani, faghfir li, basi naomba unisamehe. Faqala rabbuhu, Mola wake akamwambia, akasema aalima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanb, hivyo huyu mja wangu amejua kwamba anaye Mola mlezi mwenye kusamehe dhambi, wa ya'khudhu bihi, anamchukulia pia. Ghafartu liabdi, nimemsamehe mja wangu. Thumma makatha ma sha Allah thumma asaba dhanban, ikisha akakaa muda, yani thumma maanake muda mrefu, sio pale pale, akafanya baada ya muda, makatha, amekaa masha Allah, apendavyo Mwenyezi Mungu kukaa yule mtu. Thumma asaba dhanban, ikisha baadaye akafanya dhambi tena, au adhnaba dhanban, au amefanya maana moja takriban, adhnaba dhanban, hal katumia ibara hii Mtume au hii katika kusema. Faqala, akasema rabbi adhnabtu, ewe Mola nimefanya kosa tena, au akasema asabtu, nimeingia kwenye makosa. Akhar, jingine, kosa jingine, faghfirhu, nisamehe kosa hilo. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aalima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi, hivyo mja wangu amejua kwamba naye Mola mlezi mwenye kusamehe dhambi na kumchukulia. Ghafartu li abdi, nimemsamehe tena mja wangu. Thumma, ikisha baada ya muda, makatha masha Allah, amekaa muda. Thumma, baadaye, thumma baada ya muda tena, adhnaba dhanban, akafanya kosa. Warubama qala asaba dhanban, au huenda akasema adhnaba dhanban au asaba dhanban, yani amefanya kosa. Qala rabbi asabtu au qala adhnabtu, ewe Mola, anasema nimefanya kosa, nimefanya dhambi. Akhar, nyingine, faghfirhu li, nisamehe. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aalima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanb wa ya'khudhu bihi, mja wangu kumbe amejua kwamba naye Mola mlezi mwenye kughufiria dhambi na kumchukulia. Ghafartu li abdi thalathan, nimemsamehe mara tatu. Falyamal ma sha, afanye atakavyo. Na hii dalili inatuambia kwamba mtu anafanya makosa, lakini sio makosa hapa anafanya kosa mkasiku wa pili anaenda, Anaomba maghfira, siku ya pili anaamkia tena, anaomba maghfira, anakwenda anafanya tena. Kwa sababu hii, kwa upande na kama kamustazi billah, kama mtu mwenye kufanya istihzai na Mwenyezi Mungu, leo nakosa, leo nisamehe, leo nakosa. Ukitizama katika hadithi hii ina ndani yake thumma makatha, masha Allah, thumma thumma mara mbili, na thumma manake ikapita muda, huyu mtu hajafanya kosa lile baada ya muda shetani kamdanganya akafanya tena. Ama yule anayefanya kila siku nyingine, ndio unakuta kauli inasema kwamba la saghira maa al-israr au maa tikrar wala kabira maa istighfar. Hakuna dogo likabakia dogo na ilhali umeshikilia tu kulifanya dogo au unalipiti tena na tena. Wala kabira, wala kubwa halibaki kubwa maa al-istighfar, na huku naomba maghfira ili usamehewe. Kwa hivyo binadamu ajichunge, kuko baina mambo mawili, kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe kila mara unapoomba na unafanya makosa, hasa yule mtu anajificha peke yake akafanya ndani, watu hamuoni, mbele za watu hakuna shekhe kama yeye, lakini anapokuwa peke yake anafanya dhambi atakavyo. Amenifanya mdogo sana mbele ya watu, mbele ya watu anajifanya yeye mwema, ama anapojificha, anapokuwa mimi na yeye peke yetu, anafanya dhambi kama kwamba amenidharau mimi zaidi mbele kuliko watu. Iko kauli hiyo. Lakini sasa suala ni kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe kila ukifanya kosa, ukirudi kwake kwa nia safi na kujuta na kutokurejea tena, anasamehe hata ikiwa kosa hilo umefanya mara 10, 20. Lakini je, iko wewe ndio mchezo wako wa kufanya kosa hivyo, una dhamana gani kwamba utaipata maghfira kila unapofanya kosa? Pengine siku unapofanya kosa kubwa ikawa ndio mwisho wako, umekufa kwenye kosa lile likakupeleka motoni. Kwa hivyo usiamini kabisa Mwenyezi Mungu akuwa amekupururia, amekupa fursa tena ukajiachia tena. La, abadan. Mtu lazima awe anaogopa kila anapofanya kosa, ajitahidi kama iwezekanavyo. Shetani hamwachi, lakini ajitahidi kama iwezekanavyo ajiepushe na kufanya dhambi. Lakini anapofanya dhambi akatoa machozi, akasikitika, akajuta, akasema ya Rab, nijalie nisirejee tena. Akafanya ibada na kutoa sadaka na kufanya kila jambo la kufuta yale makosa yake. Alihisi kama kosa zito, asiwe kama mnafiki, kwa sababu mnafiki anaona kosa kubwa alilofanya min al-kabair kama ubao wa mbu tu, wakati yule muumini hasa akifanya kosa ndogo kabisa anaona kama jabali limeelemea, lini litaniondokea jabali hili. Anaomba istighfar, anajuta, anatoka machozi, anatoa sadaka, anafanya kila jambo la kujipendekeza kwa Mola wake. Kwa sababu nini? Afutiwe dhambi zake. Kwa hivyo hii darsa, haya maneno aliyosema Sheikh Sharawi mazuri kweli, lakini haina maana kwamba umeachiwa mlango wazi, endelea tu katika maasi. La, jichunge, jichunge, jichunge. Hujui mwisho wako utakuwa wakati gani katika kufanya taa au kufanya maasi.